Wananchi mpaka jana kuna baadhi ya kina mama wamekata nyayo za miguu chini, wanapigwa vibaya mno, wananyang'anywa mazao bila kujalisha umetoka kwenye yaani ukutana nao tu njiani ni kichapo kwenda mbele. Na kuna baadhi ya wananchi wametozwa fedha, wamenyang'anywa simu na hawa watu wa TFS. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nataka nishauri kama ambavyo alivyokushauri makamu mwenyekiti, uunde kamati. Kama hapa hili swala watu wa TFS haliwezekani, na kwa kuwa mheshimiwa mbunge yuko hapa, tuko tunamuona hapa mbele, hebu tushauriane, iundwe kamati kama ikibidi kushirikiana na mbunge kwamba halmashauri ya wilaya ya Kasulu DC imeunda kamati yenye watu 6 au wangapi, twende tukamuone huyo mheshimiwa waziri mwenye dhamana, ili jambo hili la wananchi kuendelea kupigwa, kuendelea kunyang'anywa mazao yao, ili ipate mwafaka wa mwisho kabisa tulifunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba nishauri katika jambo hili kwamba ili liweze kuisha, tumuone wewe mwenye mamlaka, lakini haya majibu ambayo yanatolewa na mtu wa TFS kwa kweli na yeye anasema anazingatia sheria.
Lakini kinachotokea ni kwamba hata watu wanaokwenda kuvuna mazao wanapigwa, wananyang'anywa na wanajeruhiwa. Sasa ni muhimu baraza hili ambalo sisi ni wawakilishi wa hao wakulima tukajua hivi ndio kusema yale mazao yaliyoko huko pori ni mali ya TFS, na kama itakuwa haya mazao ni mali ya TFS, familia hizi ambazo kwa mfano kati ya Rungwe Mpya zaidi ya 90% ya wakulima mazao yao yako kule, watalishwa na nani? Hivi imeshindikana vipi TFS kutumia busara ya kawaida ikatoa vibali kupitia kwa watendaji wa kata, watu wakaenda kuondoa mazao yao, ili mtu atakayekutwa kule porini anakata mkaa, anafungua mashamba au kufanya shughuli za upasuaji wa mbao, huyu akamshughulikia kwa mujibu wa sheria, lakini mazao yaondoke kutoka kwenye yale mapori. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mwakilishi wa TFS yupo. Ni vizuri zaidi baraza leo litoe tamko kusudi wananchi waepuke hivi vipigo visivyokuwa na sababu. Tujue mazao yaliyoko kule shambani sasa kwa sasa ni mali ya nani. Jambo hili limezungumza muda mrefu, nimewasiliana na Mheshimiwa Vuma na kwa kweli yale mazao hayakurudishwa. Wakati nampigia Mheshimiwa Vuma, wake na mama na watoto walikuwa kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji, waume zao wamepigwa na mazao yamekwenda. Na mpaka sasa hivi ni mashaka makubwa watu kwenda polini kufuata mazao yao. Leo tusikie kauli ya serikali.
Kwa malalamiko ambayo yanaendelea kwamba watu wanachukuliwa mazao yao, wanazuiliwa kwenda kuchukua mazao yao, ni kwa sababu shughuli zote hizo za kilimo zilifanyika kinyume na utaratibu ambao ni sheria ya misitu, na mazao yale yanachukuliwa pale yanapokutwa, yanachukuliwa kwa kufuata kanuni ya misitu ya mwaka 2004 ambayo inasema mazao pamoja na kama ni madini ambayo yamechimbwa kinyume na utaratibu au mifugo ndani ya hifadhi iliyopo kinyume na utaratibu itataifishwa na kuwa mali ya serikali. Lakini labda tena kugusia kwa alipoongea diwani wa Rungwe Mpya, kata ya Rungwe Mpya, kwamba wananchi wake hawalitambui eneo walilopewa na Mheshimiwa Rais. Napenda tu kurekebisha kwamba msitu ule ambao upo ukanda ule wa Rungwe Mpya ni msitu wa hifadhi ya Mkuti ambao haujaguswa kutolewa kwa namna yoyote au kipande chochote kutolewa kwa wananchi. Mipaka iliyokuwepo wakati msitu ule unatangazwa kuwa msitu wa serikali ndio hiyo hiyo inayotumika mpaka sasa.